نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أخي المسلم، أسباب تمنع المسلم من عن عذاب في الدنيا والآخرة. أولها الاستغفار بكثرة، يعني من لزوم الاستغفار. قال إبليس: وعزتك وجلالك لا أزال أغويهم ما دامت أرواحهم في أجسادهم. هذا جزء من حديث قدسي رواه إمام أحمد عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. فقال الله عز وجل: وعزتي وجلالي لا أزال أغفر لهم ما استغفروني. فإن الاستغفار يا أخي هو طلب المغفرة من الله تعالى، وهي ستر الذنب على العبد في الدنيا وعدم المؤاخذة به في الآخرة. ما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وفي حديث القدسي أيضا: يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. من حديث الترمذي صححه Sheikh Albani. Ndugu Waislamu, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi, neema ya kutupa fursa kuswali salatul Jumaa na kusikiza khutba zake, na kilele cha neema, neematul iman wa neematul Quran, kama Mwenyezi Mungu katuzawadia, katupa zawadi kwa sisi Waislamu, alhamdulillah. Akaleta akatupa maneno yake matukufu ya Qur'an ambayo yamejaa hidayah, yamejaa mauidha, yamejaa hikma, yamejaa miujiza. Ndugu Waislamu, ukizaliwa tu, si katika Kenya tu, katika nchi zote, kitu cha kwanza wa kudunga sindano BCG, polio, ili usipate maradhi haya. Na si Kenya tu, nchi zote ukizaliwa tu wapa ma vaccination, tat'imat, vaccinations, ili kukinga wewe na mimi na kila maradhi, maradhi ya TB, maradhi ya polio. Na alhamdulillah imetoka natija nzuri sana. TB kwa watoto ilikuwa nadra, ilikuwa kidogo sana. Polio karibu kupotea katika Kenya na ulimwengu mzima. Na Mwenyezi Mungu vile vile Subhanahu wa Ta'ala ametupa tat'imat, vaccination za moto wa Jahannam. Allahu Akbar, kutukinga sisi na moto wa Jahannam. Japokuwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba Jahannam, hellfire, lakini katuwekea vaccinations, kinga za kuchomeka katika moto wa Jahannam. Na vile vile pia na kutukinga sisi na adhabu za dunia pia ziko.
Japokuwa za dunia ni kidogo, pia vile vile Mwenyezi Mungu anatupa hiyo hiyo vaccination. Awaluha alistighfar bikathra, luzumu listighfar. Vaccination ya kwanza Mwenyezi Mungu atupa sisi tukukinga na maradhi ya Jahannam, adhabu ya Jahannam na adhabu ya dunia ni istighfar, kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi, kumwomba Mwenyezi Mungu saa zote atusamehe, kwani katika hadithi al-Qudsi Iblis alipomwomba Mwenyezi Mungu, nipe umri mrefu mimi wapoteze hao binadamu hao hasid, adui yetu atuchukia, nipe umri. Mwenyezi Mungu haya, nitakupa umri uketi mpaka siku ya Kiyama. Kisha akazidi kwa kibri, kwa kujiona, akasemate wa izzatika wa jalalika la azalu ughwihim ma damat arwahum fi ajsadihim, sitawacha, sita stop mimi hawa binadamu, yani wewe na mimi, kutupoteza, kututia katika madhambi na ukafiri na ushirikina na unifaq. Madamat arwahum fi ajsad, wakiwa hai hawa binadamu, mimi siku zote nitakuwa na sukuma kwenye kufru, nifaq, shirki, ili wende motoni. Yesu enda ajua ana hakika enda motoni, basi na atukue na sisi pia atupeleke motoni. Lakini Mwenyezi Mungu hakunyamaza kimya, akamwambiaje? Akamwambia Ibilisi, wa izzati wa jalali la azalu aghfir lahum mastaghfaruni. Allahu akbar! Na mimi naapa kwa nguvu zangu na utukufu wangu, mimi sitawacha kuwasamehe binadamu pindi au saa zote wakisema astaghfirullah, na mimi niko tayari kuwafutia dhambi, kwani huwa al-Ghaffar. Mwenyezi Mungu ni msamehevu sana, maanake asamehe kisha asamehe kisha asamehe. Allahu akbar! Ibilisi akakata tamaa, lost hope. Ikiwa madhambi yatafutwa namna hii rahisi sana kuomba kuistighfar. Kwa hivyo ile uadui wake ukaangamia, ukapotea bure. Ndio katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Ya Muhammad, as long as you are alive, ukiwa hai wewe hapa Maka na Madina, sitawaangamiza Wakureshi kama vile nilivyoangalisha watu wa Adi, watu wa Nuh, watu wa qaumu Lut. Adhabu ya kuja mara moja wote, ala bakrati abihim, wote wanauliwa mara moja. Hawa najua namna kuondoa, kwani waliondolewa wengi katika vita vya Badr, lakini haikuja ile adhabu kama ya kaumu Nuh, ikaja ile tufani, ile flood, wakazamishwa kama uchafu katika maji, wote wakaangamia wale watu ambao walikataa kusema la ilaha illa Allah katika kaumu Nuh. Kwa hivyo wadamu wewe uko hai, mimi sitawaangamiza mara moja tu, suddenly wote kwa pamoja. Haya, mtume akifariki, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Hata wewe ukitukuliwa na Mwenyezi Mungu ukaenda Muhammad, mimi nitaendelea kuwahifadhi, sitaleta adhabu mara moja hivi kuondoa watu kama vile waliondolewa kama Nuh kwa tufan, kwa ile flood kubwa ya maji. Vipi? Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Saa zote sisi mimi na wewe tukisema astaghfirullah astaghfirullah, tuzuie ile adhabu Mwenyezi Mungu isishuke hapa City Park na Nairobi na ulimwengu mzima. Unaona zile natija, unaona faida ya istighfar, inzuie ile adhabu ya Allah isishuke. Kwa hivyo lazima ndugu Waislamu, saa zote tuseme istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayh, saa zote. Ndio Mwenyezi Mungu katika hadithi kusi asema, ya ibna Adam innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana fika wala ubali. Ye mwanadamu, Mwenyezi Mungu asema katika hadithi kudsi, ye mwanadamu, as long as kila wewe ukinita mimi Ukawa na hope na mimi, ukawa na tamaa na mimi, warajautani ghafartu laka makana fika wala ubali, nitakusamehe madhambi yako wala I don't mind. Allahu akbar. Ya ibna Adam law ataitani biqurabi al-ardi law balaghat dhunubaka anana as-sama fastaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ya ibna Adam, yale madhambi yakienda vertical, yakienda juu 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 mpaka kafika mawinguni, mengi sana, mijidhambi mingi mikubwa. Ukisha asema Mwenyezi Mungu kaniomba mimi istighfar, ukaniambia astaghfirullah astaghfirullah, mimi nitakusamehe wala sijali, I don't mind, wala mimi sijali. Ya ibna Adam law ataitani biqurabi al-ardi khataya, mwanadamu, na mwanadamu ni wewe na mimi ndugu Islam, ukija kwangu mimi biqurabi al-ardi khataya, ulimwengu mzima ujaa madhambi yako. Ile ya kwanza ilikuwa madhambi yenda vertically juu, haya madhambi yenda horizontally on the surface of the earth. Kwa hivyo yana height, yana na width, yana urefu, yana na upana, madhambi mingi mno. Angalia asemaje Mwenyezi Mungu, haya madhambi makubwa sana mimi siyasamehe. No, asema ya ibna Adam law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataituka biqurabi al-ardi biqurabiha maghfira. Na mimi pia ukija na mimi ufanye ushirikina, waniomba mimi peke yake, Mungu wako ni mimi tu. Allah sema muabudu Allah peke yake, huna ushirikina, huendi kwa maganga, huendi kwa wachawi, huendi kwa majini, huendi kwa mashekhe waliokufa makaburini, Sheikh Abdul Qadir Jilani na wengineo, waje kwa Allah. Asema ukiwa hufanyi shirki pia nitakusamehe. Allahu akbar! Unaona namna gani Mwenyezi Mungu atupenda sisi. Haya, kinga ya pili anazo vaccination Mwenyezi Mungu atupa ni at-tauba. Mwenyezi Mungu asema illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima, isipokuwa yule ambaye anatubia, repented, yule mtu amejuta akawata madhambi akatubia akaja kwa Allah akarejea kwa Allah, wa amana, kisha akamwamini Mwenyezi Mungu peke yake, wa amila amalan salihan, kisha akafanya mambo mazuri, akaswali, akafunga, akatoa sadaka, akatoa zaka. Faulaika ibadullah sayatum hasanat, hao yale madhambi yao tutageuza itakuwa thawabu. Allahu akbar! Ndio itakuja siku ya Kiyama waona mrundu mlima wa thawabu, wamwambia Allah, mimi sikufanya amali hizi nyingi nzuri. Allah akwambia, ujue ile madhambi yako ulitubia wewe duniani, tukageuza tukafanya thawabu. Allahu akbar! Angalia mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vaccination nyingine antupa ya adhabu jahannam wa adhabu fi dunya, adhabu ya jahannam na adhabu dunya. Kisha kitu cha tatu ni alhasanat almahya, kutenda mema. Ukatenda mema, ukaswali, ukafunga, ukafanya akhlaki nzuri, ukapenda Waislamu wenzako, ukaenda haji, ukatoa zaka, ukatoa sadaka. Haya pia yafuta dhambi. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ittaqillah haithuma kunta wa atbi sayyati alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Mtume asema mche Mwenyezi Mungu wakati wote, namna yoyote. Watabi sayyata hasana, ukifanya dhambi pale pale nenda ukaswali rakataini, uombe Mwenyezi Mungu astaghfirullah, ufanye mema mengi mengi, usichelewe. Tamhuha, haya mambo mema haya, salatul jumaa, salatu dhuhuri, khutbatul jumaa, haya yote yatakufutia dhambi zako. Innal hasanati yudhibna sayiat, mambo mazuri, mambo ya thawabu yafuta madhambi. Dhalika dhikra lidhakirin. Ittaqillah haythuma kunta wattabi sayyi'ata hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Mche Mwenyezi Mungu namna yoyote, saa zozote, wakati wowote, Kisha ufuatishe mambo mabaya na mambo mema. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kisha ukete na Waislamu wenzako tabia nzuri, wacheka nao, wasmile, wawamkuu, wasalamu alaikum, wa shake hands kwa Muislamu mwenzako, wampenda Muislamu mwenzako, waweka tabia njema. Hiyo ndio wasia. Na Mwenyezi Mungu asema waaqimi salata tarafai nahar wa zulfan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyiati dhalika dhikra lidhakirin. Simamisha swala, establish prayer, tarafai nahari, katika ncha za mchana, mwanzo wa asubuhi mchana na mwisho wa mchana. Na mwanzo wa mchana ni salatul fajri na mwisho wa mchana ni asri. Wa zulfan min al-layl, na mwanzo mwanzo wa usiku salatul maghrib na salatul isha. Innal hasanati yudhhibna sayiat, mema yafuta madhambi. Dhalika dhikra lidhakirin, huo ni ukumbusho kwa wale ambao wataka kukumbuka. Ndugu Muislamu, jambo la tatu, jambo la nne ni Mwenyezi Mungu saa ingine hutupa mitihani, maradhi, balaa, shida. Ndio Mwenyezi Mungu pia anatuwekea hiyo ni raba ya kufuta madhambi. Ma yusibu muslimun min nasabin wala wasabin wala hammin wala husnin wala adha wala ghammin hatta shawkati yushakuha illa kafara Allahu biha min khatayahu. Asema Muislamu yoyote hapatikani na kuchoka, wala wasabin, wala maradhi, wala hamin, wala anxiety, wasiwasi katika moyo wake, wala husni, wala sadness, huzuni, wala adha na mabala yote itakayompata, kama ameanguka kaumia, kama ni accident, kama maradhi, wala ghammin, wala jambo ambalo lamtia wasiwasi katika moyo wake, hata shaukat, hata mwiba ukimdunga, Allahu akbar, yushakuha illa kafara Allahu biha min khatayahu, hata mwiba ukikudunga, asema Mwenyezi Mungu nakusamehe dhambi zako. Allahu akbar. Unaona hizi vaccination za Allah kutukinga sisi tusiende jahannam. Ya tano, ndugu Muislamu, asema katika dua muslim li muslimin akhar, wewe umwombee Muislamu mwenzako dua ile pia ya kufutia wewe dhambi. Allahu akbar! Kwani Mtume Muhammad asema man istaghfara lilmuminina walmuminat kataba Allahu lahu bikulli mu'minin wa mu'mina hasana. Wewe ukisema astaghfir, ya Rabbi ighfir lilmuminina walmuminat, wasamehe Waislamu wote wanaume na wanawake, alahyau min alamwat, wale ambao wako hai na wale ambao wamekufa. Ya Rabbi wasamehe Waislamu. Wewe waombea Waislamu, kataba Allahu lahu kulli mu'minin hasana, kila Muislamu ulioko duniani sasa wewe waandikiwa thawabu. Hanaambie kuna Waislamu ngapi duniani? 2 billion. Ha, wewe umpata kusema tu Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat, umpata 2 billion thawabu. Allahu akbar! Isitoshe, wal hasanatu biashri amthaliha, kisha kila hasana Mwenyezi Mungu multiply by 1 get 10, ina multiply by 10, si 2 billion, ni 20 billion na zaidi, manake wengine washakufa. Allahu akbar! Unaona ndugu Muislamu, hizi raba Mwenyezi Mungu aziweka kufuta dhambi na kutukinga sisi na Jahannam. Dear brothers, today's khutbah was about the vaccinations that Allah has given us so that we don't enter Jahannam. We are not punished in the hellfire. And also we are not punished in this dunya. Just like in this country, as soon as you're born, they give you BCG. They give you polio vaccination so that you don't get TB. Because before, kids used to have TB adenitis. Their neck used to be swollen with TB. But these days, because of this vaccination, this disease now is rare in Kenya and all over the world. Before, they would see people with polio, their legs paralyzed.
And they can't walk. Some of them die of polio. But now polio is almost eradicated in the dunya. And Allah subhanahu wa ta'ala has given us vaccinations so that we don't burn in hell. We don't enter Jahannam. Allahu Akbar. And also it prevents, just like this prevents disease, prevents us punishment in this dunya. And the first one is istighfar. To say astaghfirullah al-azima wa atubu ilayhi. Because Iblis told Allah subhanahu wa ta'ala in Hadith al-Qudsi that I'm going to put all these human beings into error, into dhunub, into shirk, into kufr, into nifaq, so that they enter Jahannam, all of them they enter Jahannam. Allah told him, no, no, no. By my power and by glory, I will forgive them as long as they say astaghfirullah. So dear brother and sister, dear brother, don't waste time. Every time say astaghfirullah wa atubu ilayh. Because another vaccination that Allah has given us is tawbah. And Allah says, if you do sincere tawbah, regret, and you leave the dhanb, and you don't go back to it, I will change all your dhunub into hasanat, into good deeds. So that Yawm al-Qiyamah, you see a mountain. You are told, Ya Salim, this is your thawab. And you tell Allah, this mountain is my good deeds. But I was never doing such a good thing, such great deeds in the dunya. Allah will tell you, you know, you had a lot of dhunub. You had a lot of dirty sins. But you repented sincerely and you left those sins. We change the sins. Yubadilullahu sayyi'atim hasanat. We change those sins into good deeds. And this is the mountain now. Enter paradise. And another reason for vaccination to prevent us from entering Jahannam is al-hasanat, to do good deeds. Because Allah, Rasul says, Ittabi sayyat al-hasanat. Whenever you did a sin, immediately say astaghfirullah and do salah, and do dhikri, Quran, do sadaqah, give zakat, give sadaqah. Immediately, this will wipe out the sin. Another thing, the first one is al-masai. Whenever you get a severe headache, whenever you get fever, you get a bad flu and you're coughing like anything, and the chest is paining, and you're throwing dirty sputum, or sometimes even blood comes out of the chest. In the hadith of Rasul says that even if a thorn pricks you, Allah wipes out your sins. So when you get calamity, whether it's a disease, whether it is an accident, don't think it is for useless, for nothing. No, because of that calamity, because of that disease, because of that difficulty, Allah automatically wipes your sins. That's why when you visit your brother when he's sick, you tell him, Tahur, Tahur, inshallah. You tell him, inshallah, Allah will forgive your sins. This is the beauty of Islam. This is the love of Allah subhanahu wa ta'ala. And then the fifth thing, istighfar lil mu'minina wal mu'minat. When you say astaghfirullah, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, al-ahya'u minhum wal amwat. When you say, oh Allah, forgive the Muslims, male and female, forgive them, whether they are alive or they are dead. Rasul says, for every human being in the dunya, one thawab is written for you. How many Muslims are there in the dunya? 2 billion. 2 billion Muslims in the dunya at the moment. So you imagine by saying, Astaghfirullah, Allahumma fil mu'minina wal mu'minat, a very short dua, but the thawab is massive, huge. 2 billion hasanat is written for you. But that the story does not end there. Because Allah says in the Quran, wal hasanatu bi ashri amthaliha. Whenever you do a good deed, Like you did pray today for Salatul Jum'ah, it is written 10 Salatul Jum'ah that you prayed. You listen to these two khutbah, it's not written two hasanat, 20 hasanat, because 2 times 10. And there are 2 billion Muslims. And Allah multiplies by 10. So you get how many thawab? 20 billion thawab by just saying, Allahumma fil mu'minina wal mu'minat. Al-ahya'a minhum wal amwat. Allahu Akbar. You see? And this is another vaccination for us to prevent us from burning in hellfire. أقول ما تسمعون أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. التائب من الذنب كما لا ذنب له. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة.